Of course mimi ni Twali, karibu kwenye majina yangu na Saleh Jembe, tupige na story namna ambavyo ameona ligi inavyoendelea kwenye NBC Premier League, lakini pia mchezo wa nusu finali unaoendelea kesho na kesho kutwa Mwanza pamoja na Arusha. Jembe, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Vizuri?
Sawa, mambo yaendaje?
Salama. Bwana Jembe, ligi inazidi kuendelea, michezo mitatu imesalia kuweza kutamatika. Kauli ya mjini ama kauli kubwa Dar es Salaam, kila mtu ashinde mechi zake. Lakini hapo ndani kuna malalamiko mengi. Tukiwasikia Simba wakicheza mechi ikiwa ngumu, wanaona kama watu wametumwa na Yanga, na tukiona Yanga nao wakiwa wamecheza wanaona kama Simba wametia mkono mechi zake. Tumeshuhudia Yanga amecheza jana na Fountain, mechi ilikuwa ngumu sana lakini pia tulishuhudia mechi ya Mnyama na timu yako ya Pamba Jiji. Pamba kapandishwa mpaka ndege, kapanda ndege, sio kapandishwa, kapanda ndege kaja Dar es Salaam. Watu wakaona kama kuna namna gani vipi. Ugumu wa ligi unaonaje, lakini pia maneno ya mashabiki yanayoendelea kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Kwanza lazima tujivunie. Na hili ni jambo zuri sana mimi kwangu, kwa sababu naona kuna mvuto kwenye ligi. Ligi imekuwa ina mvuto, ligi imekuwa inatamanisha kuangalia, lakini ni jambo ambalo mimi nimekuwa nikilitamani, nasema bora lingekuwepo tokea mwanzo, toka kipindi ligi inaanza. Unajua ligi imekuwa na sinema nyingi sana. Imekuwa na mambo mengi sana, si makosa ya kibinadamu, si refa kakosea hiki, kipa kafanya hivi, vitu ambavyo vilikuwa vina ruin ile nguvu ya watu waliopambana kuifanya ligi yetu iwe katika hali hii. Maana ujue kuna wanaoiandaa, wanaoisimamia, kuna wadhamini, lakini kwa matakwa ya watu au klabu moja moja, mwisho ikawa inaanza kuonekana kama si ligi yenye mvuto au ni ligi yenye maigizo. Lakini kwa sababu tunakwenda mwishoni, especially kuanzia nafikiri mechi sita zilizobaki, ule ushindani ulivyoanza, nitamani ule ushindani ungeanza tokea mwanzo namna hii. Na niseme kama ushindani huu unaendelea, basi unapaswa uendelee namna hii. Na malalamiko ni jambo la kawaida kwa mashabiki. Mashabiki wa mpira huwa hawaridhiki. Yaani kwamba huyu atasema hiki, atasema kile. Lakini mimi kwa mfano kwa Simba, nimeona mechi zao zimekuwa nyingi ni ngumu, na timu yao imekuwa ikipambana na inaonyesha uwezo, na timu zinazopambana na Simba na zenyewe zinaonyesha uwezo, ambao ni jambo zuri sana, kwa sababu wao wanataka timu ishinde bila kupambana. Nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa, ndio tutarudi kwenye yale mambo ambayo tumekuwa tukiyaona na malalamiko watu wanayatoa. Lakini ukiangalia hakuna mtu anaweza akasema mechi ya Simba imeenda bila ugumu. Na hiyo ni maana yake timu inayokutana na Simba inaonyesha kiwango. Hiyo maana yake ni sifa nzuri kwa Simba kwa mambo mawili. Moja, wanaokutana nao wanaonyesha sio watu wamekwenda kuisaidia Simba, badala yake walikwenda kujisaidia wao, na wana haki ya kujisaidia kwa sababu mfano mchezaji wa Pamba si anapambana aisaidie Pamba, kwa nini apambane kuisaidia Simba? Lakini cha pili, inaisaidia Simba kuimarika zaidi kwa sababu inapata ushindano bora zaidi bila ya kujali itakuja kuwa bingwa au la, kwa sababu Simba baada ya pale itakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ni nafasi nzuri especially kwa benchi la ufundi kukijua kikosi chake vizuri kwa maana ya strength na weakness ya kikosi. Kwa mimi naona ni jambo zuri zaidi, na umeona hata ligi yetu sasa hivi ile mashamsham yamepungua kidogo, ni kwa sababu tu ya World Cup. Kuna gumzo jingine tunaweza tukale, lakini otherwise gumzo lingekuwa kubwa sana kutokana na ushindani wa hizi mechi namna unavyokwenda.
Kila mtu ashinde mechi zake ndo tutampata bingwa. Kila mmoja akishinda mechi zake faida inakuwa ni kwa Young Africans. Lakini Simba wao wanaamini kila mtu ashinde mechi zake. Watu wanasema sasa Simba kwa nini mnaing'ang'ania kila mtu ashinde mechi zake ili hali mechi kama zitafika ukingoni Yanga atakuwa bingwa?
Ya, kama Yanga ataweza kushinda hadi mwisho akawa bingwa ni jambo zuri. Lakini tutakuwa tunaangalia ameshinda vipi. Unajua uzuri, soka si mchezo wa chumbani. Hauchezwi kwa kificho. Hauna makando kando. Kwa hiyo kama watacheza na tunaona wanashinda, hakuna hata mjadala. Tutaona kweli wamecheza wameshinda, na kama wamestahili basi itakuwa ni haki yao na wanapaswa kupongezwa. Lakini kama kutakuwa na madudu madudu tutaona, na bila ya uoga kama ilivyo ada tutasema. Sasa Simba na wao waendelee kushinda mechi zao kadri ya ugumu unavyokuja, waendelee kupambana kuonyesha ubora waweze kushinda. Lakini kwa mimi ninavyoiona, mfano kwa hizi mechi tatu zilizobaki, mimi siamini kama Simba au Yanga wote watashinda mechi zao. Yaani siamini. Yeah, naamini mmoja au wote kutakuwa kuna sare au kuna mtu atadondosha, the way ligi inavyokwenda na ugumu wake. I see it, naiona. Lakini sijui sasa atakuwa ni Yanga au ni Simba, lakini ukiangalia wote bado wana mechi ngumu tu. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza haki bini haki ile, hakuna makando kando, hakuna masinema yale ambayo unayasema, wakacheza mpira tunaouona sasa hivi, Nahisi kuna sare kwa upande wowote, ataweza kupata Simba, ataweza kupata Yanga, au kuna kupoteza itaweza kuwa kwa Yanga au kwa Simba, kwa mtu yoyote.
Kwenye ratiba ya michezo yao mitatu, Yanga ana mchezo dhidi ya TRA ambao kwa taarifa za ndani kwamba mchezo utapelekwa Mwanza, lakini Yanga wana mchezo dhidi ya Azam ambao watacheza Zanzibar, alafu wana mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ambao watacheza Meja Isamuhyo. Upande wa Simba wao wana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, wakimaliza na Mtibwa wana mchezo dhidi ya Chui Mweusi Singida Black Star, alafu wanamaliza na KMC ambaye tayari yeye ameshaporomoka kwenye msimamo wa ligi kuu kwa maana ya kushuka daraja. Katika michezo hiyo ambayo Jembe umesema unaiona sare au unaiona mmoja kupoteza kweli?
Inawezekana. Inawezekana. Kuna wakati imewahi kutokea, sikumbuki ni Simba au Yanga ilishindwa kuifunga timu ambayo imeisha teremka daraja. Yaani timu imesha teremka daraja kama KMC, afu wakashindwa kuifunga wakiwa kwenye mbio za ubingwa. Sikumbuki kama ni Yanga au sikumbuki kama ni Simba. Lakini maana yangu nini kwamba sare inaweza ikatokea hata kwa KMC. Lakini sare au kupoteza inaweza ikatokea hata kwa Azam. Lakini hali kadhalika kwa Simba pia. Yaani usijaji tu kwa sababu watu wengi ukiwauliza wataifikiria Singida. Lakini hapana, hata hizi timu nyingine, Mtibwa hii na yenyewe inapambana kushuka daraja. Hali yake ni mbaya. Inawezekana Mtibwa imepoteza mechi nyingine na timu nyingine, lakini kwenye Simba watu adrenaline, yani ile damu ya mapambano imepanda, watu wanaweza wakapambana tofauti wakawa sio Mtibwa wale. Kwa hiyo maana yake hata Simba wakienda wanawadharau, wanasema Mtibwa sisi tunapiga, ngoja tukapambane na Singida. Unaweza ukashangaa kwa kuna maajabu pia. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana. Mechi hizi zote ukiangalia, mfano Singida wanataka wajisimike kwenda kucheza juu kwa maana ya kupata nafasi ya kucheza kimataifa, si ndio? Aha, wengine ni TRA, wengine ni JKT. Ukiangalia ndani yake kuna Mtibwa anataka kushuka daraja, si ndio? Na Mungu anataka kushuka daraja. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi tena. Na especially unajua ligi huwa inajigawanya kwenye makundi matatu. Inapofika kwenye hatua hizi, wanaogombea ubingwa ambao wanakuwa ni wachache. Kama sasa hivi tunaona wamebaki Simba na Yanga. Wanaogombea kucheza michuano ya kimataifa, kujisimika, Azam anataka, Singida anataka na wanaomfuatia chini yake hapa wanataka. Lakini kuna wale wamebaki kwenye ligi wanakuwa wako comfortable. Anajua mimi hata nikipoteza mechi tatu zilizobaki zote mimi nipo kwenye ligi. Hawa wanakuwa ni group la walio relax. Na saa zingine omba ukutane na hawa, lakini hakuna watu wabaya kama wale wanapambana. Ukiangalia kwenye Premier League ya NBC Premier League sasa hivi, asilimia kubwa ni watu ambao pointi zinafanana, wanaepuka kuteremka daraja kwa sababu mmoja ameshateremka. Sasa hawa hapa katikati, ukikutana na hawa katikati ni hatari zaidi. Na nikwambie hata mechi za kuangalia nzuri zaidi sasa hivi wanapokutana wote wale wanaotaka kuteremka daraja, ukitaka uenjoy, uone viwango vizuri vya wachezaji, uone shughuli ya mpira, angalia mechi za namna hiyo. Kwa hiyo bado Simba na Yanga mimi siamini kama watamaliza salama, aidha mmoja wao aidha wote, kutokana na mechi ambazo wanakwenda kuzicheza.
Jembe, mechi mbili zinafuatana, Yanga dhidi ya Azam NBC nusu finali, lakini watakuwa na siku tatu then watadondokea Zanzibar mchezo wa NBC tena Yanga dhidi ya Azam. Kuna watu wanasema inawezekana, matamanio yao au maoni yao. Kuna mchezo mmoja Yanga akautoa rehani, kwa maana aidha apambanie ligi kuu au abaki kwenye NBC, kwenye CRDB, kwa maana atakubali kupoteza mchezo mmoja.
Football ni game ya kiume. Hakuna mwanaume anaenda kupambana anataka kupoteza, wala hakuna mwanaume ataenda kusema mimi nataka sare. Labda igeuke iwe plani ya game katikati, lakini kama ukienda kucheza unakwenda kutaka kushinda. Simba na Yanga wamekutana mara mbili ndani ya wiki moja, na uliona kila timu iliingia ikiwa na nini, inataka kushinda, lakini ndio ikawa hivyo, kuna sare ya ukweli na sare ya mchongo, lakini ndio football yenyewe. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Azam na Yanga watu watawaza nje hivyo, watu wa Yanga wa nje ya mchezo, kwa maana mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Azam au na mashabiki wengine wakiwemo mashabiki wa Simba. Lakini kwa Yanga kama benchi la ufundi, Yanga kama wachezaji, hali kadhalika Azam, hawawezi kuwa na hisia hizo. Watakachotaka wao ni kushinda kila upande, na hiyo ndio maana ya game. Kwa mimi I hope Yanga watataka kwenda kushinda na Azam watataka kwenda kushinda kwenye mechi zote mbili.
Neno lako kwa Faisal, anarejea Kirumba mara ya mwisho kucheza pale akiwa na jezi ya Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, goli la Beauty Beauty, hatua kama ya nusu finali aliwatoa Simba, anaenda tena dhidi ya Yanga waajiri wake wa zamani pale pale Kirumba. Unaamini kuna lolote Failasufi atafanya maajabu licha kuwa amekuwa na nyakati bora anapokutana na wananchi?
Nafikiri tusimchanganye Faisal. Faisal anakwenda kucheza kwa ajili ya Azam. Kazi yake ni kuisaidia Azam kupata ushindi. Kama amefunga yeye, Kama ametoa pasi, kama alicheza vizuri kwa maana ya creation ya chances, kumiliki mpira na kadhalika. Kwa hiyo akaenda akaifanya kazi yake vizuri, lakini kazi yake kubwa ni kuisaidia Azam kufanya vizuri, kushinda mchezo huo. Itakuwa vizuri kama alivyoweza kuisaidia Yanga, basi aisaidie na Azam kufanya kazi yake vizuri. Hilo ndio jukumu lake. Na kwa Feisal kama mchezaji, ni mchezaji ambaye kwa Watanzania hatuna wasiwasi naye kutokana na uwezo. Kwa akashirikiana na wenzake wafanye vizuri kwa sababu ndio jukumu lao. Akijua kabisa anakutana na wachezaji wengi wenye uwezo, especially kwenye defense, ndio defense ya timu ya taifa kwa asilimia kubwa. Kwa anakwenda kukutana nao hao na wachezaji wengine wa kimataifa wa Yanga ambao wako wenye uwezo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa ushindani, na matamanio yangu mimi sisi kuona game ya ushindani. Finish.
Neno lako kwa wanasimba ambao wanaona kama Coastal Union hawa City tayari tushavuka. Maana kuna baadhi ya wanasimba wanaamini mechi imeshaisha.
Kazi ngumu. Kazi tena ngumu sana. Na reference nzuri ni Coastal Union kwenye finali na Yanga nafikiri kama wanaikumbuka. Haiwezi kuwa mechi rahisi na hawa nitumie neno mbwa, si ndio? Coastal Union ni mbwa. Hawa huku ni Simba. Ni mbwa wenye nia ya kutaka kushinda. Ni timu ambayo wanajua kutengeneza morali. Ni timu ambayo ina watu, kila siku nawaambia Coastal wana mashabiki ambao sio Simba wala Yanga, na wanataka kushinda kweli. Bahati mbaya jezi zao zimefanana na Simba. Kwa watu wengi wanasema Coastal ni Simba, jambo ambalo ni sio kweli. Ukimwona mtu anasema hivyo ujue haijui historia ya mpira. Coastal ni Coastal na ni timu ambayo inataka kufanya vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji wa